Huyo aliniambia ati bwana huyu bwana wangu alikuwa alifaa kuolewa na mama mzee.
Mimi ni mzee.
Alifaa kuolewa na mama mzee. Na hawako kwa mama mzee, wakamfukuza. Wazazi wakanianza kunisifu vile tuna fit, kala, mfupi, mrefu. Si pia mimi nikaingia ndani ya box, na ndio maana nilikuwa nafanya mambo kwa boma, mambo za heshima tu ili wazazi wanipende. Isije kesho waseme ati huyu mwanamke ni mbaya wanifukuze hapa.
Mimi ni mzee. I am an old woman.
No, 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 babe.
Old woman anajenga kwa boma. Old woman ako na mtoto wa miaka 10. Mimi ni mzee.
Kuna kitu elewi, like yeye ndiye amesema mali alitoa maneno, mimi sijui mali.
Ala, ngoja.
Kuja kuharibu boma na wewe unakuwa mtu mshenzi. Na wewe toka.
Siwezi toka, si wewe ndio ulisema kijana wako anafaa kuolewa na mzee.
Uende kabisa. Uende kabisa. Hii maneno sitaki hata.
Mimi sitoki, huyu ni bwanangu na sitoki.
Hello, hello guys, Manzola Cup Msafiree guys, kama kawaida mjako yote tunafaa, mjako yote tunafanya guys. Unajua mambo inaendelea kuchemka manze, na nimeleta yule msichana mwenye Judas alipatikana naye kwa nyumba. Unaelewa? Unajua sasa tumeleta mzaa amesema sijui mtoto hayuko home, unaelewa? Na sasa unajua mama yako pia hashiki simu, unaelewa? So mzae pia akasema eti huyo msichana mwenye alikuja home, na huyu unajua pia alikuwa amesema amekuja kwenu mpaka ameona wazazi wako. Na mzae tukimuuliza pia yeye anakataa. Unaelewa? So unajua bro, mambo ikiendelea hivi huyu atasema pia anataka vitu zake nini na nini, unaelewa? Na mambo itakuwa mbaya zaidi, si ndio? So mimi nimeleta huyu msichana aseme tu ukweli. Sawa, ukoaje?
Kwa poa.
Unaitwa nani?
Violet.
Unaitwa Violet. Unajua mzae?
Eh, mimi ni mzee wa bwanangu.
So huyu ni bwana wako bado?
Huyu ni bwanangu, sinampenda. Wewe, usinichanganye akili. Si you are my husband. Nini mbaya na wewe? Huyu ni mzee wa bwana yangu.
So wewe sio gym instructor?
Jimmy kitu gani? Huyu ni bwanangu. Hai.
So mzae? Msichana huyu, msichana unamjua?
Eh, huyu nimemuona. Na ndio huyu alikuwa amekuja nyumbani. Kama rafiki ya huyu.
Huyu ndiye alikuwa na makario.
Na ndio huyu.
Na mbona ulikuwa umesema ako brown?
Sijui macho yangu hii wakati mwingine mimi tu makalio tu ndio nakumbuka.
So makalio ndio umeona ukakumbuka.
Eh, ndio huyu.
So makalio na kubamba?
Hapana, si kubamba, inanibamba lakini hii naona tu ni yeye tu.
Oh. Sawa, umesema alikuwa nyumbani kama?
Kama mpishi.
Kama mpishi. Nataka useme ukweli. Sawa?
Mpishi.
Huyu jamaa alikupelekanga kwa wazazi wake. Wazazi wake walikuambianga nini?
Si mi huyu aliniambia ati huyu bwana wangu alikuwa alifaa kuolewa na mama mzee.
Mimi ni mzee.
Alifaa kuolewa na mama mzee. Na hawako kwa mama mzee, wakamfukuza. Wazazi wakanianza kunisifu vile tuna fit, kala, mfupi, mrefu. Si pia mimi nikaingia ndani ya box, na ndio maana nilikuwa nafanya mambo kwa boma, mambo za heshima tu ili wazazi wanipende. Isije kesho waseme ati huyu mwanamke ni mbaya wanifukuze, hapana. Nilikuwa nafanya vitu nikijua hawa ni in-laws wangu.
So ulienda mzae pia alikurecognize ukuwe bibi ya kijana yake.
Mi waliniambia ati kijana yake anafaa kuolewa na mzee. Shindwa mzee mgani? Si wakaniambia ati walifukuza huyo mzee. Si ikabidi wakaniambia, msichana wangu unakaa poa na kijana wangu, si mna fit. Kweni pamoja, si ndio maana hadi wa leo tuko pamoja.
Mbona unasema anaharibu?
Na I feel hii mambo anaeleza like haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo because Haiko hivyo because
Before you continue. No, ebu let me, ngoja, let me, wait. Mimi ni mzee. I am an old woman.
No, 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 babe.
Old woman anajenga kwa boma. Old woman ako na mtoto wa miaka 10. Mimi ni mzee.
Kuna kitu elewi, like yeye ndiye amesema mali alitoa maneno, mimi sijui mali alisikia hiyo maneno.
Ala, ngoja kwanza. Wait, wait, first of all. Wewe, you know him.
Yeah.
Baba, si umesema yeye ni mpishi. Amekuwa je bibi yake mpaka ameletwa kwako ukamjua kama daughter in law. Sasa mimi ni nini? What am I in that family?
I'm telling you, msichana ni rafiki yangu, ni rafiki
What am I in that family?
Ati we.
yangu. Na ni rafiki yangu, na no, I'm saying, ni rafiki yangu na tulienda nyumbani akasaidia kazi ya kupika hiyo wakati ya
What am I in that family? What am I in that family?
Ona
matanga.
Sikia, he's saying you're the friend.
huyu. Ati kazi. Mi before nifanye kazi si mlikuwa mshani introduce ama ni nini mbaya? Si ulikuwa ushani introduce, mimi nilifanya vitu nikijua nafanyia wazai wangu. Nini tena unasema rafiki? Rafiki kitu gani? Mimi singepika, siwezi pika kwa boma sijui.
Wewe si rafiki yangu?
I'm your wife. Ti rafiki kitu gani?
So if she's the wife, what am I? Oh, mimi ndo ATM.
No, no, you are wrong.
The one with the money, the one that is taking care of your family, the one that is taking care of your family.
No, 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 no. Hakuna. No, you are not, you are getting it wrong. Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi, that is my job. To feed you guys. Kwa hivyo hii mwili yote kunona na venye anakaa ni pesa yangu. Ni pesa yangu.
Wewe ati pesa yako kitu gani?
Are you working?
Unakuanga hivi?
Are you working?
Yeah.
Where do you work? Hafanyi kazi?
Basi
Kwa hivyo
Mzae.
sifanye kitu gani? Kwani pesa tuna
Hii mambo iko aje sasa?
Hii mambo ni mangumu.
Lakini mnajua huyu ni rafiki yake.
Mzee, huyu msichana amesema anashindanga kwa hiyo boma kama bibi ya kijana wako. Sasa mimi si bibi kwa hiyo boma.
Mami, huyu msichana kiherehere sana huyu, hata simuelewi.
Ati ni rafiki yako?
Simuelewi, mimi najua ni rafiki tu, lakini sikuelewi wewe ni kiherehere. Hata sisi tunafanya unakuja kuharibu boma ya mtu.
Kuharibu boma gani? Si ulisema kijana wako anafaa kuolewa na mzee?
Unakuja kuharibu boma.
Mimi ni mzee.
Mama
Nakuuliza, huyu ni bibi yako?
Bibi yangu ako hapa.
So mzee, mbona sasa unadanganya sasa?
Huyu ni bibi yako?
Bibi yangu ako hapa.
Na huyu ni nani?
Huyu rafiki yangu.
Rafiki yako.
Ona hao watu. Kwa hivyo mnajaribu kuchanganya akili zangu, si ndio?
Yaani mimi I am an old woman.
Undo kumbe undo ule mzee mlikuwa mnasema.
Mimi ni old woman. Do I look like an old woman?
Wewe uko na kiherehere mingi sana. Unataka utoke kwa boma yangu kabisa wewe.
Kiherehere. Siwezi Ona huyu.
Unakuja kuharibu boma. Unakuja kuharibu boma. Na wewe unakuwa mtu mshenzi. Na wewe toka.
Siwezi toka, si wewe ndio ulisema kijana wako anafaa kuolewa na mzee.
Uende kabisa. Uende kabisa. Hii maneno sitaki hata.
Mimi sitoki, huyu ni bwanangu na sitoki.
Bwana yako nani? Mimi sikujui.
Hizo nyumba mnafikiria mliona nazieka chini zote. You saw property, I am going to destroy everything. Nione mtakuwa mnakula nini na mnipatie my son. You give me my son. I'm not playing with you. I'm not clearly you have another wife.
Madam, unaona wakati nilikuja kwa hii boma niliambiwa huwa nafaa kuolewa na mzee. Mimi nikakubali, nikakubali.
Mimi sawa, nikuwe mzee.
In fact waliniambia kijana yao hajaoa. Wakamfukuza. Sasa
Wewe si ulikuwa na mzee mahali niliona ukaachwa.
Ai, si niliachwa ndo maana nikaamua kuja kupendana na huyu.
Mimi najua huyu ndio nimetoa mali. Sababu ya huyu.
Mahari gani?
Huyu
Wewe hata sijui unakuja kuharibu boma wewe.
So huyu ni ule mzee mlikuwa mnaniambia kuoa huyu.
Nani mzee?
Huyu ni bibi yangu.
Si wazazi wako wawili, mama yako na baba yako.
Huyu ndo bibi tumeoana. Tumejenga mpaka nyumbani.
We, huyu ndio ulipata akiwa na suruali. Ndio huyu.
Ndio huyo.
Huyu.
Ndio huyo nilipata.
Kwa kitanda ya huyu.
Hakuwa na suruali.
Si ni kitanda yangu. Hiyo ni kitanda yangu.
Hakuwa na suruali.
Kwani sifai kufanya kitu na mzee wangu?
Wacha. But then, don't make me angry. First of all, clearly huyu msichana alikuwa in another marriage. Wewe ni mtu wa rejected goods. Unachukua tu vitu zimetumika zimetupwa chini.
We, tuheshimiane, wewe, tuheshimiane.
Huku kwa na mtu, you had another marriage. So you've destroyed your marriage for this person.
I have not destroyed my marriage.
Evil. That is what you're doing.
Hakuna marriage nimedestroy hapa. No, you are overreacting.
Hivyo ndo umeamua.
Msiingililie mzee wangu sana. Msiingilie bwana wangu.
Mzee wa nani? Mzee wa nani? Mimi sikujui, nakwambia wewe sikujui.
Nimesema mzee, huyu ni Huyu ni mzee wangu.
Baba mwambie.
Wewe sikujui hata kidogo.
Unijui tulielewana kila kitu hapa.
Wewe na nani?
Na si tulielewana ukaniambia na fit na kijana wako.
Na nani? Nani?
Na wewe na mama, wewe na bibi yako tulielewana vizuri, ndo maana nikapika.
Wewe uko na kiherehere sana sana.
Kiherehere kitu gani?
Wewe.
Sasa sasa unaruka juu ATM wenyu pengine ako hapa sasa.
Hata sikujua. Ati unajua hata hii mwili yako unakula ka huyu.
Wewe, I appreciate my mwili.
Baba mwambie, baba mwambie, baba mwambie, mwambie.
Si ndo mlipenda?
Mimi ndo mwenye
Si ndo mlipenda?
Unajua mnakula mali ya huyu.
Na si mlipenda kwani mimi
Huyu ndio bibi yangu.
Na huyu ni nani?
Huyu anafanya kazi.
Huyu ndio rafiki yangu.
afanyi kazi?
Alafu
Kazi namna gani?
Na unajua pesa anatoa wapi?
Mimi sijui, mimi aliniambia anafanya kazi.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi hakuna kazi nafanya. Si ni pesa ya bwana wangu ndo nakula.
Sasa sikia.
Wewe unaonaga akienda kazi wapi huyu?
Hakuna kazi.
Ni rafiki yangu.
Sasa yeye ndo anajua, mimi hapo sijui. Mimi nilipata
Si mna sina shida kwa nyumba huyu.
Hii ni njama yenu.
ai.
This is your plan. So you guys have decided this is your plan, eh? Munifanye venye mnanifanya. Mtoto wangu kwanza hamniambii yuko wapi. Pili, mimi ndo nimewashikilia, mimi ndo nawalea.
Mtoto wako.
Hey, the things kile nitawafanyia nyinyi hamtawahi jaribu kwa mtu mwingine tena, hamtawahi jaribu.
Hai.
Na I want my child.
Kwani
Na hiyo nyumba mnaiona ikiwa mzuri, mimi naweza iweka chini dakika moja. I have money. I will build another one somewhere else.
hakuna vile
I want my son. Na nisijirudie tena. Nisijirudie tena. Mniambie pale kijana wangu yuko.
sasa mimi na kijana ina associate aje sasa? Mimi mtoto wako napeleka wapi?
Eh?
Mimi
Mtoto ako
Mmempeleka wapi?
niko na plans na bwana wangu.
nyumba ako. Mtoto ako nyumbani.
Wapi?
Mtoto wako.
Babe, si tuli hiyo ni yenyu.
Hayuko mtoto. Mniambie pale mtoto wangu yuko.
Mimi hiyo mambo ya mtoto wenyu sijui.
Sasa nani unaita babe?
Mmemficha wapi?
Huyu ni bebu wangu, ni bwana
Huyu ni
Huyu ni bebu
wangu.
rafiki
Si
ya huyu.
yangu, tafadhali,
Tangu lini?
tulielewana mzee, ni nini unaniruka?
tafadhali wacha.
Tangu lini?
Hapana, wacha.
Kwani mimi ni wazimu, ni chizi niseme
Wacha
Tangu lini?
vitu?
Mimi sikujui.
hiyo maneno uko nayo hapa by the way, like unaleta
Sikujui. Wewe unakuja kuharibu boma
Babe,
confusion.
wewe.
Unaleta confusion kabisa.
usinichizishe.
Unajua nimejaribu kukusikiza,
Hata naweza kapiga wewe.
Mimi sio wazimu.
Umesikia?
nimejaribu kukusikiza,
Naweza
Ona huyu,
unaleta
kapiga wewe.
unipiga kitu gani?
confusion.
Toka hapa kwa boma.
Unaleta confusion kabisa.
Mimi sitoki na si wewe ndo
Mzee sasa umekasirika.
Eh, nimekasirika sababu simjui.
Eh.
Eh.
Usilete confusion hapa.
Wakati huyo hayuko
Eh.
Huyu ndo
unatetea huyu, wakati sasa huyu wako hapa
baba, huyu ndo bibi yangu.
Mimi ndo shamba la pesa.
unapiga huyu.
Huyu ndo bibi yangu.
Mimi ndo shamba la pesa.
Mimi najua huyu. Huyu ndio najua.
Mzee
Sababu ya pesa.
So nyinyi wote hakuna kazi mnafanya?
Nani?
Ni mimi.
Nyinyi wote.
Hawana shukrani.
Ah, wa. Mimi nategemea huyu.
Mzee ako na mali yake nyumbani, ako na ng'ombe zake anaangalia, ako na vitu zake anaangalia.
Sikia. Na niko na ng'ombe zangu huko.
Mzee hategemei pesa yako.
Hizo ng'ombe.
Niko na ng'ombe, niko na kuku zangu.
Mzee ako na shamba yake, ako na vitu zake anafanya nyumbani.
Ulitoa ng'ombe, uliza.
Sisi hatutegemei pesa ya huyu bibi yangu.
Ng'ombe zilitoka wapi? Nani alikuletea mzee? Jibu tu ndio au la. Hizo ng'ombe mimi ndo nilinunua ama si mimi nilinunua?
Mimi nilinunua na pesa yangu. Kwani ile nilipeleka kwenu zilitoka wapi?
Oh, umesahau. Unataka niweke kila kitu wazi saizi?
Weka.
Niweke kila kitu wazi.
Weka.
Wacha nikwambie. Unaona hiyo mahari walinilipia? Nilipenda kijana, lakini kijana hana pesa.
Hakuna
Nyamaza, si tunasema ukweli. Tunasema ukweli.
Usilete hiyo maneno hapa tafadhali.
Nyamaza, tunasema ukweli.
Usilete hiyo maneno hapa tafadhali.
Simama tu hapa hivi basi. Hivyo.
Tunasema ukweli. Unasikia? Kijana alikuwa na pesa. Na juu mimi nampenda ile kumstiri. Unajua mtu ficha mtu wake uchi. Utaki aonekane kila mahali. Mimi ndo nilitoa pesa kwa mfuko.
Usilete hiyo story hapa.
Mimi ndo nilitoa pesa kwa mfuko. Si tunaongea ukweli? Are we lying? We are talking the truth. Nilitoa pesa kwa mfuko, nikampea. Nikamwambia zile vitu atafanya. Ndo pia harusi, hiyo harusi na mahari ikae kubwa. Unanielewa? Ikae ni kama anajielewa. Nikatoa pesa kwa mfuko, nikampea. Kwa hivyo hizo ng'ombe, kila kitu alinunua, it came from me.
Ni ukweli.
Mimi sikuwa na mali.
Gani?
Au kupata ng'ombe kwa nyumba.
Sema ukweli. Tell your father the truth.
No.
Tell your father the truth. Usifanye nifungue mdomo niseme vitu zenye usifanye niongee.
No. Hakuna pesa ulinipea eti nikaenda kupatia mzee atafute mali hapa pale nyumbani.
Unaniruka.
No, sisemi na kuruka, lakini hapana.
You want me to show M-Pesa statement? Unataka nionyeshe?
Mzee ako na vitu zake nyumbani
Kuja usimame hapa
Wacha tu.
anatafuta.
basi. Sitaki mpigane
Nakuuliza.
Mzee ako na vitu
tena.
Ni heshima.
zake, mzee ako na
Nakuuliza.
Ni heshima.
kahawa yake anauza na
Simama, mzee, simama hapo juu.
Ni
Hivyo.
vitu zake anafanya.
heshima. Ni heshima niko nayo kwako.
We, na ile kahawa yangu.
Ni heshima niko nayo kwako.
Mzee ako na kahawa yake anauza na ndio itamsaidia.
Uonagi nikipeleka kahawa kwa we mami, uonagi niko na kahawa kwa shamba yangu?
Unasikia saizi anasema nini? Kwa hawa kahawa. Muulize alipata je shamba? Nani aliwaika kwa hiyo boma? Nani aliwanunulia hiyo shamba? Muulize akujibu.
Sasa nakuuliza mami, uliolewa kwa kichaka ama ulikuja kwa boma?
Nani alinunua hiyo shamba ikakuwa yenu?
Mlipatikana kwa kichaka?
Eh.
Kwa pelekwa kwa kichaka?
Mulikuwa mnaishi wapi? Mulikuwa mnaishi wapi?
Kwa boma yangu.
Gani? Gani boma gani yako?
Yangu ile nilinunua mwenyewe.
Shamba iko ni, acha nikwambie. Shamba iko ni kujenga tu, tulirekebisha kidogo,
Watu hawana
Haya.
tuka expand, tukaongeza nyumba na nini.
shukrani. Na mkiexpand
Lakini mzee alikuwa na shughuli zake, ako na kahawa yake amepanda na mambo mingi yenye anafanyanga yake.
Aya, ni sawa. Aya.
Huyu ni rafiki yangu.
Ngoja wewe, wacha kusema rafiki yako. Ukisimama hapa hivi. Nakuuliza, huyu jamaa akikuoa atakupeleka wapi? Juu nasikia nyumba alijengewa na huyu.
Ai, mimi wakati nilienda si mimi nilipata nyumba, akaniambia ni nyumba yake alijenga.
washa confirm.
Sasa alijenga aje na afanyange kazi?
Sasa mi nitajuaje? Maybe ilikuwa hapo from kitambo. Mi si nimeenda nikapata kona nyumba, si mi naishi, ni nyumba yangu, nyumba yake ni yangu, we become one tukishaoana.
Wewe unaishi umeishi huko miezi ngapi?
Tunaishi nini? Kwani mkielewana mi sikuwa hapo, si nilikuwa hapo tukielewana vizuri.
Umeishi miezi ngapi?
Hiyo ni nyumba yangu.
So unaforce kuolewa?
Eh?
Sio kuwa tulielewana vizuri na wazazi wake.
Ah.
Wamekukataa. So
Mimi sikujui.
Wananikata mzee, acha
wamemkataa?
Mimi najua wewe.
kujifanya hapa.
Mimi sikujui, mimi
Mimi
Unijui mimi
sikujui, sikujui,
nasema hakuna.
tulielewana. Si tulielewana kila kitu.
sikujui. Mimi najua tu wewe kama urafiki, mahali mnaenda kufanyia umara yenu sijui. Mimi najua huyu.
Umalaya.
Huyu ni bibi
Oh,
Mimi najua huyu,
yangu.
so wakati nilikuwa napika nikisavu wageni wako na heshima, hiyo ni umalaya, si ndio?
najua huyu. Ulikuwa umekuja kama mgeni.
Unijui. Mgeni kitu gani?
Kama wale wengine, ulifika kama wale wengine.
Kabla nifanye hizo vitu tulielewana, mimi ni mama hii boma, na ndio maana nikafanya vitu zangu na heshima.
So wakati saa zingine ile time yenyewe huyu akikuja ulikuwa unakaanga wapi? Juu huwezi sema eti ulikuwa unakaanga kwa hiyo nyumba kila saa. Ulikuwa unaendanga wapi?
Mi sometimes alikuwa ananiambia niende home kwetu kupelekea hata wazazi wangu some things, unaona, shopping. Sasa si mimi natoka naenda kwetu.
So hiyo time anakuambia uende kwenu ndio huyo anakuja.
Hapo sasa sijui mimi nitajuaje? Mi I trust him.
Wewe unakaaje na mwanaume mwenye hujui anafanya kazi gani?
Sasa si ana
Mnakula nini?
Nakuanga na biashara zangu tu, vitu zangu tu
Ama pia wewe ulikuwa unajua hizi vitu zinaendelea?
mi sijui, mi nilipata
nafanyanga.
Wacha kujifanya, wacha kujifanya, unajifanya.
jamaa. Sasa najua aje? Najifanya kivipi?
Acha nikuulize.
Nilipata mtu.
Sisi tunaongea ukweli. Wewe ufanyi kazi, yeye afanyi kazi, yeye afanyi kazi. Si ndio? Mlikuwa mnakula nini? Huko unajiuliza na ako kwa nyumba, pesa inatoka wapi?
Mi nilijua hata pengine ana trade. Juu mi sijai, hakuna siku nimekosa
Niko na biashara, niko na biashara.
Huyo ako na laptop.
ku.
Niko na biashara zangu nafanyanga za online sometimes, si lazima.
Laptop iko wapi?
Niko na vitu zangu nafanyanga.
Uko na laptop gani? Kama si flat screen yenye, kama si flat screen yenye iko kwa nyumba, laptop iko wapi?
Niko na vitu zangu nafanyanga like babe, hata kama unanipatianga unanisaidianga like sit like ni everything like pia mimi
Acha nikwambie, wanaenda hizi njia.
Hapana.
najitumanga kidogo mali.
Mnaenda njia mingi, mnaenda njia mingi, lakini kenye hamjanijibu ni kijana wangu mdogo.
Njia mingi. Sasa mimi na
Ako wapi?
Mtoto ako nyumbani kwa mama.
kijana wako
Mi sitaki kuita polisi, sitaki kuenda kwa
Ako nyumbani.
Na wewe kuna wakati umetuambia ati huyu ni bibi yako.
sheria.
Huyu ni rafiki yangu baba.
Huyu msichana amesema alikuja kwako mkamrecognize kama bibi
mzee.
Mimi simjui.
mzae. Mbona unakataa?
Huyu ni rafiki yangu.
Mimi si hapana, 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 hapana.
Wewe
Umekaa kwa hiyo boma yetu yangu miezi ngapi ama wakati gani?
unaona before siku ya kwanza ilikuwa ile siku ya matanga yenye nilienda kwao. Nikamwambia jamaa, hebu ni introduce kwa wazazi wako. Si wakafanya intro, tukaelewana kila kitu. Nikamwambia sasa, now that I'm the mother of this boma.
Mzee alikuwa mlevi.
Alikuwa mlevi kitu, alikuwa normal. Hata mama yako alikuwa hapo, tulikuwa tumekaa tukaagree.
Huyu pia alikuwa mlevi.
Hapana, wale alewangi, mimi sijaimwona akilewa.
Sasa mbona unauliza baba yako kama alikuwa? So wewe ulimpeleka huko ukiwa umechanganyikiwa?
Mimi tulienda naye kama rafiki yangu.
We usinichanganye, usinichanganye. Before nianze kufanya hizo We msinichanganye akili.
Tulienda, acha hiyo maneno mingi yenye unaleta hapa.
Si before tufanye kazi si tulielewana?
Eh?
Before kazi za matanga zianze si tulielewana after kufika home?
Usilete, umeleta story mingi zenye hazikuwa zikuwe hapa.
Tulia, story gani? Si mimi nasema ukweli.
Umeleta story zingine zenye hazikuwa zifai zikuwe hapa.
Story before tuelewane, mi nilifanya vitu kwa boma yenyu nikijua mi ndo mama hiyo boma. Nini tena unaniambia? Mimi siwezi fanya hizo vitu zote.
Nilikwambia wewe unanisaidia.
Kukusaidia kivipi na tulielewana mimi ni bibi yako?
Hakuna hiyo maneno.
Si wazazi wako
Bro,
Eh?
waliniambia.
mbona unajifanya?
Eh?
Mbona unajifanya?
Najifanya namna gani sasa? Si mimi nawaambia huyu ni rafiki yangu.
So mtoto ako wapi?
Mtoto ako nyumbani. Mama ako na mtoto.
So nyumbani gani? Na baba ndo huyu namuoni.
Mzae, umesema hujui mahali mtoto wako?
Sijui.
Eh.
Sijui.
Oh.
Mzee anaweza kosa kujua, lakini mtoto mimi najua mtoto ako nyumbani na mtoto na huyu mtoto mnatafuta ni mtoto ni wangu pia mimi.
Sasa wapi?
So
Ni sawa.
Pia mimi
usipeane mtoto juu ni wako.
Tunataka kumuona.
mtoto pia mimi ni wangu. And most of the
Huyu anataka kuona mtoto wake basi.
Nataka kumuona, nataka tu kuona mtoto wangu.
time mimi ndo nakuanga na huyo mtoto.
Fanya hivi. Sawa. Na I want to see him.
Most of the time wewe haukuangi.
I want to see him.
Yeah.
I bring him out.
Mtoto wako.
Mlete.
Eh, mtoto naweza mleta. Mtoto wako.
Wapi?
Enda umlete basi.
Atoke wapi na hujui pali yuko?
Mtoto ako nyumbani. Naleta mtoto.
Mm.
Eh?
Anatoka wapi na kama yuko kwa boma ako wapi?
Mm.
Ako.
Mzee, unajua mahali mtoto wako?
Mimi sijui mahali yako.
Mm.
Sijui.
Mm.
Sasa baba si ndo anakaa kwa boma?
Mimi nafikaga mimi natoka mapema narudi usiku.
Mm. Mm.
Sijamuona mtoto.
Mm.
Sijamuona.
Sawa. Haya. So kama hujamuona mtoto ni sawa, si ndio? Eh, sawa.